Elias, sasa tujikite katika mada yetu hii leo tukiangazia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, na moja kwa moja tuelekee katika studio yetu namba 2 ambapo huko iko mwenzangu Shinuna Saidi akizungumza na Mheshimiwa Gabriel Migire ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Shinuna Saidi, karibu na uendelee na mahojiano hayo.
Mtazamaji wa Kioo, kama unavyojua hapo jana Rais Samia ndo ametimiza mwaka mmoja kamili wa kuingia madarakani baada ya kufariki kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Na hapa studio leo tumemwalika Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, Gabriel Migire. Karibu katika studio za TBC.
Asante sana.
Katika mwaka mmoja wa Rais Samia katika sekta ya uchukuzi, kwa kiasi gani miradi imetekelezwa na ambayo sasa hivi inaendelea kutekelezwa?
Katika sekta ya uchukuzi tumetekeleza miradi mingi, na kwa bahati nzuri sekta ya uchukuzi ni moja ya sekta yenye vipaumbele, miradi ambayo ni mikubwa. Na mradi wa kwanza ambao ulitekelezwa ni mradi wa uboreshaji wa shirika letu la ndege, ambapo katika mwaka mmoja tuliweza kupokea ndege tatu, lakini pia tulifanya manunuzi ya ndege tano. Kwa hiyo sasa hivi ndege tano ziko kwenye matengenezo kiwandani huko. Na haya ni mafanikio makubwa kwa maana ya uboreshaji wa ndege, kwa sababu tumekuwa na ndege nane kwa mwaka mmoja. Na kama unavyofahamu kwa ujumla sasa hivi ATCL ina ndege 11, lakini tatu tuliweza kuzipata katika mwaka huu, katika kipindi hiki cha miezi 12. Lakini mradi mwingine ambao tuliweza kutekeleza ni wa SGR ambao umeongelewa unafahamika kwa wengi, kwa sababu mradi huo umeongelewa kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa upande wa SGR tumeweza kutekeleza, kuna vipande vitano ambavyo vimepangwa kutekelezwa katika awamu ya kwanza. Lakini kati ya hivyo vitano tayari tushaingia mkataba wa vipande vinne, bado kipande kimoja tu ambacho kinaanzia Tabora mpaka Isaka cha kilomita 165. Lakini vipande vingine vyote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza tayari vina wakandarasi na kazi inaendelea vizuri. Labda kwa maana ya hatua tulioifikia, nafikiri inafahamika kwa wengi kwamba kwa Dar es Salaam Morogoro karibu tunamaliza. Tuko kwenye asilimia 95, lakini Morogoro Makutopora tuko asilimia 82, na Tabora, Makutopora Tabora ndio tumesaini mkataba na mkandarasi anaendelea kufanyia kazi, lakini kutoka Isaka mpaka Mwanza kazi inaendelea na tuko kwenye asilimia 5. Mradi mwingine ni wa uboreshaji wa bandari. Bandari ya Dar es Salaam tumeiboresha kwa kiasi kikubwa, na bandari hiyo uwezo wake umeongezeka kutokana na yale maboresho kutoka uwezo wa kuhudumia tani milioni 15. Sasa hivi uwezo unaongezwa unafikia tani milioni 28. Kwa hiyo ni kama mara mbili ya uwezo uliokuwepo awali. Sasa hivi tunaendelea na kuchimba lango la kuingilia na eneo la kugeuzia meli, na nafikiri si muda mrefu tutaanza kuona meli kubwa zaidi. Na zishaanza kuingia, maana meli zilizoingia zimeanza kuvunja rekodi. Kwa mfano tulishakamilisha uboreshaji wa gati namba sifuri sifuri ilijengwa kwa ajili ya kuhudumia magari, na tumeona meli kubwa zikiingia ambazo hazijawahi kuingia katika bandari ya Dar es Salaam. Kumekuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya mapato. Maana mzigo ukiongezeka maana yake na mapato nayo yanaongezeka. Na tumeweza kuona kwa kipindi hiki cha miezi 12 bandari imeweza kukusanya karibu trilioni 1, kwa sababu kwa kuanzia mwezi wa saba mpaka wa pili mwaka huu, mwezi wa saba mwaka jana mpaka wa pili mwaka huu, bandari imeweza kukusanya bilioni 704. Lakini kuna ukusanyaji wa kutoka mwezi wa tatu ule mpaka wa sita ambao pia Ulikuwa unakaribia takriban bilioni 300. Kwa hiyo ni kama trilioni 1 ukiongelea miezi 12. Lakini lengo letu ni kukusanya zaidi. Lakini mradi mwingine ambao unaweza kuongelea ni mradi wa ujenzi wa meli kwenye maziwa kule. Tuna ujenzi wa meli unaoendelea, kuna meli ya MV Mwanza ambaye sasa hivi imeshafikia asilimia 63. Ni meli kubwa katika ziwa lile la Victoria kuliko meli zote. Lakini pia tuna miradi mingine midogo, kwa mfano uboreshaji wa huduma za hali ya hewa. Kwenye huduma za hali ya hewa, kwenye ilani ya uchaguzi tulikuwa tunaongelea kuwa na rada 7. Na serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani ilikuta kuna rada 3. Rada ya tatu ndio ilikuwa imeingia. Lakini sasa hivi rada 5 ziko kwenye matengenezo.
Na katika kumsaidia rais katika kazi zake, hususan katika wizara yako ya ujenzi na uchukuzi, ni kwa kiasi gani sasa mnamsaidia rais kutatua zile changamoto ambazo zinaonekana bado zipo katika wizara ya ujenzi na uchukuzi, hususan labda kwenye bandari, ucheleweshaji wa mizigo? Kwa kiasi gani sasa mnamsaidia rais kuhakikisha haya matatizo ama changamoto zote hizi tunazitatua?
Nashukuru sana. Tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto za bandari. Na labda niseme wakati awamu ya sita inaingia madarakani hakukuwa na utaratibu wa kukaa na wadau wa sekta binafsi. Na hao ni umuhimu sana katika kuhakikisha shughuli za bandari zinakuwa bora. Na tumeanzisha vikao vya kamati ya uboreshaji wa huduma za bandari inaitwa Port Improvement Committee. Na kamati hiyo nakuwa mwenyekiti kila mwezi kupokea changamoto ni zipi na kuzifanyia kazi. Na tumeweza kuhakikisha kwamba tunaboresha. Utakumbuka wakati tuna mwezi wa 3 wa 4 ule mpaka wa 6 nadhani kulikuwa na changamoto kubwa sana ya foleni pale bandarini. Na sio kwa shughuli kwa maana ya bandari tu, mpaka barabara zinazozunguka zile, mpaka daraja la kwenda Kigamboni lile. Ile barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Lakini tumefanyia kazi na sasa hivi unaweza hata wewe mwenyewe unaweza ukapita pale, hakuna foleni. Na hiyo ni kutokana na ushirikiano na sekta binafsi. Nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji, na nikurudishe kwake Shamimu Mlacha kuendelea na taarifa ya habari.